Naam, bila shaka hujambo mtazamaji wa TBC1, nikukaribisha katika kipindi mubashara kabisa wakati huu ambapo tunakwenda kuzungumzia maadili na haki za binadamu. Hii leo pale Dodoma shughuli kubwa kabisa inaendelea ya kilele baada ya kuwa na kongamano la kujadili masuala ya maadili na haki za binadamu. Na shughuli hii imefanyika kwa kushirikisha wadau tofauti ambao wanahusika katika mchakato mzima wa kulinda maadili na haki za binadamu na zikiwa taasisi kadha. Studioni hii leo ninaye Nyanda Shuli kutoka kamishna huyu kutoka Tume ya Maadili na Haki za Binadamu. Karibu sana.
Asante.
Naam, sambamba naye kutoka TAKUKURU tunaye Tulibako Minga, jina la Kibantu hili bila shaka nimelitamka sawa kabisa. Naam, kutoka TAKUKURU kitengo chenye dhamana ya elimu kwa umma. Karibu sana.
Ila mimi nisaishe kidogo ulipoeleza natoka wapi umesema maadili na haki za binadamu.
Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Naam. Zinaingiliana kidogo kwa majina. Naam, mtazamaji, tutatazama takriban dakika 60 hapa maadili na haki za binadamu. Lakini kwanza nianze kwa Nyanda hapo. Hebu tueleze maadili ilikuwa tarehe 9 na jana ilikuwa ni haki za binadamu duniani.
Ndio.
Kuna unganiko gani na kwa nini leo shughuli inafanyika pale Dodoma? Ili mtazamaji aweze kuelewa kabla hatujaanza kuzungumza mambo haya. Karibu sana.
Naam, nieleze tu kwamba kwa kawaida tarehe 9 Disemba huwa ni siku ya maadili duniani. Na kwa bahati nzuri pia sisi Tanzania ni siku ya uhuru. Kwa hivyo kwa Tanzania tukawa na utamaduni wa kutokuunganisha hiyo siku ya maadili na siku ya uhuru. Kwa hiyo huwa inasogezwa mbele kidogo kupisha uzito wa shughuli ya uhuru.
Naam.
Vile vile tarehe 10 ambayo ni jana Disemba huwa ni siku ya haki za binadamu duniani. Ni maadhimisho ambayo huwa yanafanyika kimataifa kila mwaka kwa sababu tarehe 10 Disemba 1948 ndio siku ambapo lilitolewa tamko la kimataifa la haki za binadamu.
Naam.
Wengi wanalitambua kama Universal Declaration of Human Rights. Kwa hiyo mwaka huu tumetimiza miaka 71 tokea tamko hilo la kimataifa la haki za binadamu litolewe mwaka 1948. Sasa kwa kuangalia umuhimu huu kwamba masuala ya haki za binadamu yana uhusiano wa karibu sana na maadili, kwa hiyo 9 na 10 Disemba tumekuwa tuna utamaduni wa kuadhimisha tarehe 10 kwa kuunganisha matukio yote hayo mawili. Sasa kwa mwaka huu chini ya uratibu wa Ofisi ya Rais, Idara ya Utawala Bora na Maboresho, ikaonekana ni vema kwamba mwaka huu tufanye tarehe 11 ili wahusika wote, wakuu wa taasisi wote, wengine tulikuwa nao Mwanza kwenye sherehe za uhuru. Kwa hivyo ikaonekana ni vizuri tufanye siku ya leo ili sasa kama serikali, kama taifa tuwe na siku muhimu ya kutafakari kwa kina, kuchambua kwa kina, kuangalia kwa kina tulikotoka na tunakokwenda. Kwa hiyo ndio maana tuko leo siku ya tarehe 11 kama siku ya maadili na haki za binadamu Tanzania.
Na tuje kwako Tulibako Minga. Ukizungumza maadili kwenu rushwa ni jambo kubwa sana. Limepigwa kelele tangu awamu ya kwanza, Mwalimu kazungumza sana rushwa, akaja Mzee Mwinyi naye rushwa, akaja Mkapa naye rushwa, akaja Kikwete. Wakati anaingia awamu ya 4 alizungumza dhana mbili, akasema nitapambana na rushwa na akazitaja kwa dhana mbili. Ya kwanza akasema wapo wanaochukua rushwa kwa sababu mishahara ya utumishi wa umma haitoshi, lakini wapo ambao hata ukamlipa pesa nyingi basi atakuwa na tamaa tu, akasema ataangalia namna. Lakini John Pombe Magufuli, daktari huyu rais wa sasa, ameingia kwa nguvu kubwa zaidi. Hebu tuambie mapambano dhidi ya rushwa kwenu mmefikia wapi, na wakati huu ambao tunaadhimisha hii siku ya maadili na haki za binadamu?
Mapambano dhidi ya rushwa kama ulivyosema ndugu mtangazaji hajaanza leo, kwa sababu tatizo la rushwa limeanza kitambo, muda mrefu sana, na kila rais anayeingia madarakani amekuwa akiweka juhudi mbalimbali. Nia ni kuweza kuhakikisha tunaipunguza na ikiwezekana kuiondoa kabisa. Na juhudi hizi zimekuwa endelevu. Yaani ukiangalia kutoka awamu hiyo unayozungumza ya kwanza ya Mwalimu Nyerere mpaka sasa hivi awamu ya tano sasa, kumekuwa na juhudi mbalimbali. Lakini nikizungumzia kwa ujumla, Ni kwamba tumeiona TAKUKURU kikua toka kuwa taasisi ndogo yenye ofisi moja mpaka kuwa taasisi kubwa yenye ofisi mpaka wilayani, kuongezea wafanyakazi. Kama hapa juzi umesikia tumeongezewa magari. Nia ni kutupa nguvu kuweza kupambana. Lakini si hivyo tu, sasa hivi kuna mkakati wa taifa ambao upo katika awamu ya tatu. Huu mkakati tunaufahamu kama NACSAP. Ni mkakati wa taifa wa kuzuia na kupambana na rushwa. Mkakati huu unaangalia jinsi gani unashirikisha wadau katika mapambano dhidi ya rushwa, na waandishi wa habari au media mpo. Maki hapa nazungumzia TAMISEMI, yani local government, nazungumzia serikali, yani serikali kuu, serikali za mitaa, nazungumzia waandishi wa habari, nazungumzia wafanyabiashara, tunazungumzia NGOs hizi CBOs, yani tunafahamu kama non-state actors. Wote wanaangalia michango yao katika mapambano dhidi ya rushwa, kwa sababu kama unavyofahamu TAKUKURU peke yake haiwezi hii kazi, kwa sababu tatizo lipo kila mahali. Kwa mkakati huu upo katika hali ya kumjumuisha kila mdau katika mapambano dhidi ya rushwa. Lakini mengi yamefanyika.
Naam, tutagusa mambo mengi hapo, ni rushwa gani hivi sasa inaota mizizi sana, lakini nafasi ya wadau ambao mmewashirikisha katika kupambana na rushwa, tutarejea kwako. Nyanda, turudi kwako. Mmekuwa na dhamana kubwa sana kwenye haki za binadamu. Lakini kuna muunganiko gani tunapozungumza maadili na haki za binadamu? Lakini unaweza kuunganisha msingi wake na kuanzia makuzi huku, kuna nafasi gani ya kuunda taasisi ya haki za binadamu, lakini jamii yenye maadili kwa ujumla, ili kupata kizazi kilicho bora kabisa?
Naam, ndugu mtangazaji, umeuliza habari ya uhusiano uliopo kati ya maadili na haki za binadamu. Mimi nadhani nianze kwanza kuizungumzia haki za binadamu kwamba ina pande mbili. Haki za binadamu kuna upande wa kutoa haki na upande wa kudai haki. Zote ni pande mbili za haki za binadamu. Nikianza na upande wa kutoa haki. Kutoa haki ni eneo ambalo lina uhusiano wa karibu sana na maadili, kwa sababu upande unaotoa haki lazima uwe umeshibishwa misingi ya maadili ambayo ni jana nilikuwa mahali fulani, tulikuwa pamoja na Ratuli, kwamba unapozungumzia maadili unazungumzia dhana ya uadilifu. Na uadilifu huu una hatua nyingi sana ambazo unapitia ili umkute mtu kweli ameupata uadilifu huu. Ni swala la familia, kuanzia mahali ambapo mtoto ni mdogo, anavyokuwa pale nyumbani, anavyosimamiwa, anavyoelekezwa, anavyojifunza kwenye jamii anapoanza kutoka nyumbani. Kwa sababu kabla ya kufika shule, mtoto anaanzia kwenye familia, anaanza kujichanganya na majirani pale, anacheza na watoto wa jirani pale, anaanza kufika kanisani, baadaye anakuwa. Kwa hiyo kote kule, hii ni sehemu muhimu sana zinazomtengeneza mtoto kupata yale maadili sahihi ya kuishi kwenye jamii husika na akaonekana kwamba hili ni sawa, hili si sawa. Kwa hiyo tunapoanza kupanda ngazi sasa, mtoto amefika shule, kuna mahali atafundishwa sheria za shule, kuna mahali atafundishwa taratibu nyingine katika kumfanya tu awe mwanafunzi mzuri. Kwa hiyo hiyo yote inamjenga, ni sehemu ya maadili yanayomjenga mtoto, yanamtengeneza, anakuja kuwa kijana, na hatimaye leo tunamzungumzia mtumishi wa umma kwa mfano. Hatusemi huyu ni mtumishi wa umma ametoka wapi, ametoka kwenye jamii, katoka kwenye familia. Maadili yaliyomtengeneza mpaka leo hapa yuko ni mtumishi wa umma, ndio hayo ambayo tutayaona kwenye utumishi wake wa umma. Kwa hivyo tunapotengeneza vijana wazuri, namna ya mfumo wa kulea watoto wetu umekuwa mzuri, hiyo inakuwa ni faida kwetu katika utumishi wa umma moja kwa moja, kwa sababu ni watu ambao watatoa haki, watatenda haki. Ni watu ambao kwa sababu wamefundishwa kwamba usichukue rushwa. Tuko na watu wa TAKUKURU hapa. Wamefundishwa kwamba tusichukue rushwa, wamefundishwa usimuonee mtu, usiseme uongo. Yote hayo wamejengwa kwamba si sawa.
Kwa hiyo tunapokuja katika utawala bora na haki za binadamu, tayari huyu mtu ana msingi huo katika namna alivyotengenezwa. Sasa upande wa pili ni huu ambao nimeuita wa kudai haki.
Naam.
Upande wa kudai haki unaweza ukawa na maadili katika muktadha sasa wa kusema kwamba tayari zimewekwa taratibu, kwamba hii ni taratibu ambayo lazima uifuate, usipoifuata hatua zitachukuliwa. Kuna sheria hii imewekwa, usipoifuata hatua zitachukuliwa. Kwa hiyo tunakuja sasa kwa upande wa pili wa kuhakikisha kwamba tunamrudisha mtu kwenye mstari ili kuhakikisha kwamba kanuni za maadili, kuna kanuni na miiko ya uongozi, miiko ya maadili kulingana na fani mbalimbali inafatwa. Na ndio maana kuna sheria zipo, nyingine zipo tu kwa maana ya kuratibu taaluma husika. Na haki zipo, nyingine zipo nyenzo, nyingine za kimataifa na zingine zipo za kitaifa. Zipo zote kuangalia sasa sheria hii inasema twende hivi, wewe umeendaje? Kwa hiyo tunarudishana kwenye mstari, lakini kama ulivyoeleza ni kweli kwamba maadili yana msingi mkubwa sana katika haki za binadamu, kwa sababu mtu akienenda sawa sawa na maadili yanavyomtaka kukua, kama ambavyo ametengenezwa katika familia kwamba hiki kinakubalika. Unaweza ukawa kinakubalika kwenye jamii, kwenye familia, kikawa kikubaliki kwenye jamii. Sasa ni muunganiko wa mambo mengi, umetengenezwa huko, umelelewa hivyo. Inapofika kwenye jamii, jamii na yenyewe ikaweka mchango wake, mtu akaendelea kuwa vizuri, kuwekwa vizuri, akaja na misingi ya dini ikamsaidia kujua hiki usifanye, hiki usifanye kwa sababu hakimpendezi Mungu. Kwa yote hiyo inamtengeneza mtu kuwa mtenda haki.
Mtenda haki. Naam.
Kwa hiyo ndio nilikuwa najaribu kuiweka hivyo.
Tutarejea hapo sasa. Ameshafika hapa na ameshakuwa mtu sasa, mtu mzima tuseme. Ameshaanza kuingia kwenye taasisi binafsi, haijalishi ni katika sekta za serikali ama taasisi binafsi zozote zile katika muunganiko wa jamii. Tutarejea hapo. Kwenu TAKUKURU mlianzisha mkakati mkubwa kabisa, mkasema sasa mumfuate mtoto kuanzia shule ya msingi, na mkakati ule ukoje na kwa namna gani mnauona una tija yake, hasa kuanzia shule ya msingi, mna vilabu vya kupambana na rushwa, sekondari mpaka vyuo vikuu. Mliona nini mpaka mkafikia pale, na mnaona mnakwenda na tutaipata jamii hii ambayo Nyanda kaizungumza ambayo itakuwa sasa imeiva?
Asante ndugu mtangazaji. Nia ya kuwafikia watoto ni kwa sababu tunasema samaki mkunje angali mbichi. Na huwezi ukapiga makelele huku juu wakati hujaweka misingi ya kutosha huku chini. Kwa sababu hawa watoto tunaozungumza sasa hivi baadaye wataenda kufanya kazi aidha binafsi au kwenye taasisi za serikali. Tumewaandaa vipi? Kwa sababu orientation ya kuingia kazini haitoshi. Na ndio maana kuna vilabu vya wapinga rushwa kuanzia shule za msingi, sekondari hadi vyuo. Lakini ukiachilia hivyo, tumeenda mbali zaidi kuomba masuala ya rushwa yaingie katika mitaala kuanzia shule za msingi, za sekondari na vyuo. Imeingia. Ilikuwa it was a process, lakini imekubalika, imeingia. Kwa hiyo huyu mtoto anaguswa kila mahali, na ikumbuke kuwa unajua swala la rushwa ni kama tunapohubiriwa dini kanisani. Mara kwa mara inabidi ukumbushwe, ndipo unaweza sema like aha, ninapotaka kufanya maamuzi ya kitu fulani nitakumbuka kwamba rushwa sio kitu kizuri. Na ifahamike kwamba pamoja na kwamba hawa watoto wako shule za msingi, si sekondari, lakini na wenyewe wana changamoto za rushwa za aina moja au nyingine. Unaweza kukuta rushwa ya ngono inamgusa huyu mtoto. Kwa hiyo akifahamu itamsaidia katika kufanya maamuzi ambayo ni sahihi.
Naam. Na kwa nini mlifikia hapo baada ya kuona huku hali ya rushwa ilifikiaje mpaka mkaona kwamba ngoja turudi kwa watoto na tuweke huo msingi?
Kuna tathmini mbalimbali zimekuwa zikifanyika, sio tathmini tu na tafiti, kuangalia changamoto za rushwa katika nchi, sio tu nchi na dunia. Ikumbuke mwanzoni kulikuwa kuna makosa 4 tu ya rushwa, lakini toka 2007 baada ya sheria nyingine kuingia makosa yameenda mpaka 24. Kwa hiyo ukagundua wigo wa rushwa ni mpana sana. Kwa hiyo wakasema, tukaona kwamba tatizo tukianza kuliaddress tu kwa huku juu, huku chini hawa watu watakuwa hatujawatendea haki, kwa sababu na wenyewe watakuwa wanapitwa kwa njia moja au nyingine na wanauelewa wa kuelewa na kufanya maamuzi. Na ndio maana walienda wakafikiwa.
Naam. Nyanda, turejee kwako. Tunatazama utumishi wa umma.
Tumeadhimisha miaka 58 tangu tupate uhuru Tanzania bara, lakini wakati huo ilikuwa Tanganyika. Unaweza ukatathmini mwenendo wa maadili kwenye utumishi wa umma kwa namna gani tumepiga hatua, na sasa kwa mtizamo wako mwelekeo tunaoelekea sasa?
Na ukiniuliza habari ya maadili ni eneo pana na lina watu wake husika kabisa wa kuzungumzia maadili, na ndio maana kuna sekretarieti ya maadili. Sisi hatutoki huko, lakini bado tunayagusa maadili kupitia eneo pana la haki za binadamu. Haki za binadamu na utawala bora. Kwa hiyo maadili yanajitokeza kwenye eneo la utawala bora, kwa maana ya kwamba tunatarajia watumishi wa umma wawe waadilifu. Tunatarajia ya kwamba wazingatie mipaka ya madaraka walionayo. Tunatarajia utawala wa sheria. Tunatarajia kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na uwajibikaji kwa watumishi wa umma kwa maana ya kutenda kulingana na kile kinachotarajiwa kutoka kwao, na kwamba wanawajibika kweli kuhakikisha kwamba kile ambacho wameaminiwa wakifanye, je, wanakifanya na tija inaonekana. Sasa eneo la utawala bora kama ulivyouliza ni sehemu muhimu sana ya kazi za tume. Na tathmini yetu ya kwanza, je, tunaendaje kama nchi sasa hivi na tunapimwa vipi kuonekana kama kweli eneo la utawala bora tunapiga hatua. Sisi kwa upande wa tume kwa kweli tunaliangalia kwanza kwa aina ya malalamiko tunayopokea kwa wananchi. Aina ya malalamiko tunayopokea kwa wananchi na tunayaangalia pia kwa namna ambavyo yamekuwa yakishughulikiwa. Kwa hivyo nikianza kwa upande wa aina ya malalamiko tunayopokea kwa wananchi. Miaka ya nyuma taarifa ambazo tumezikuta tume, kwa sababu ni vizuri watazamaji pia wakafahamu kwamba Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ipo kwa muda mrefu. Na tokea imeundwa imekuwa ikipokea malalamiko. Sasa takwimu za au taarifa za malalamiko ambayo tumekuwa tukizikuta pale, sehemu kubwa ni zile ambazo zilikuwa huko nyuma, wananchi dhidi ya taasisi za serikali mbalimbali. Unakuta kuna malalamiko mengi tumeyakuta huko. Watu wanazungumzia labda hukumu imetolewa mahakamani, nakala ya hukumu hana. Mtu amekaa ndani kule analalamika nakala ya hukumu hajaipata ili msaidie kukata rufaa. Au mwenendo wa kesi, anahitaji kupata taarifa zote za mwenendo wake wa kesi zimsaidie. Kwa hiyo tukiangalia ripoti za nyuma tunakuta ndio aina ya malalamiko mengi sana ambayo tulikuwa tunayapokea tume. Lakini kwa sasa hivi malalamiko hayo hayaji kwa wingi kwa kiwango hicho, kwa sababu tunashukuru kuona kwamba mahakama imetengeneza utaratibu na wamejiwekea hadi idadi ya siku ambapo kesi ikikamilika wanatakiwa kuhakikisha kwamba nakala ya hukumu imeandaliwa na imfikie mhusika ili aweze kudai. Kwa hiyo tukiangalia, hii nimeitoa tu kama mfano, lakini najaribu kueleza kwamba malalamiko ambayo tulikuwa tunayapata mengi yanayojikita kwa wananchi dhidi ya taasisi za serikali yanazidi kupungua. Na tunaanza kupokea pia malalamiko yanayohusu raia na raia, mwananchi na mwananchi. Japo mengine ambayo bado yanahitaji ufuatiliaji katika vyombo vya serikali, lakini najaribu kuangalia swala hilo la malalamiko yanakuwa yana sura tofauti tofauti, lakini pia ukiangalia kwa ujumla unaona kabisa kwamba tunapiga hatua nzuri kama nchi kwenye eneo la uwajibikaji. La uwajibikaji kwa maana ya kwamba serikali inapomwamini kiongozi na kumpa dhamana kwamba wewe simamia hili, inafuatilia kuhakikisha kwamba Kila alichokabidhiwa kukifanya anakifanya, na tumeshuhudia kabisa kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa ni mkali kwa wale ambao hawatekelezi wajibu wao. Na kwenye eneo hili la uwajibikaji pia utaliangalia kwenye upande wa thamani ya fedha. Thamani ya fedha za umma serikali imekuwa ikifuatilia mpaka senti ya mwisho.
Na kwamba zinatumika kama
kwamba tumepanga kufanya jambo fulani na bajeti yake iko hivi. Lakini pia serikali inaingilia kati kuangalia, je, kweli hiyo ndio thamani halisi? Naweza nikautoa mfano mmoja ambao niliufuatilia hivi karibuni Mheshimiwa Rais alipokuwa Dodoma. Kulikuwa na quotation za CCTV. Umeona? Mheshimiwa Rais anasema ni kweli CCTV ni muhimu, lakini hii thamani inayowekwa hapa mbona siridhiki nayo? Kwa kweli ni mwelekeo ambao kiongozi wa nchi anatupatia sisi viongozi na viongozi wengine wa serikali kwenye maeneo tofauti tofauti kuona kwamba lazima thamani ya fedha iwe sahihi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kuyapima hapa na kuyatazama, lakini kwa namna ninavyoona mimi changamoto zipo, lakini pia kuna hatua kubwa ambazo zinapigwa katika eneo hili la uwajibikaji, katika eneo hili ambalo tunaweza kuliona kwamba ni muhimu katika kuhakikisha kwamba serikali inafanya sehemu yake, inafanya wajibu wake wa kuwahudumia wananchi. Yapo mambo mengi ambayo tunaweza kuyaangalia kwenye utawala bora. Kwa mfano eneo hili pia la utawala wa sheria. Ni shukuru pia kuona kwamba sheria zipo na serikali imekuwa ikihamasisha sana kwamba watumishi na viongozi wa umma wafate sheria, na ni maelekezo ambayo tumekuwa tukiyapata vizuri sana na kuwahamasisha, na sisi kwa nafasi yetu kama Tume ya Haki za Binadamu tunawahamasisha na kuwaomba na kuwataka viongozi wazingatie sheria zilizopo. Na hili la sheria pia niseme kwamba huenda ni kweli kuna mahali fulani kuna sheria ambayo wananchi au wadau wengine wanasema haiko sawa au inawakandamiza kwa namna fulani. Hivi vitu vipo. Lakini kuna mchakato wake wa kudai mabadiliko kwenye sheria au ya kupendekeza mabadiliko kwenye sheria zilizopo. Lakini kwa maana ya utawala wa sheria ni kwamba mnaenenda kwanza na sheria iliyopo, wakati huo huo mkiwa mmeweka maoni yenu au mnadai hayo mabadiliko. Lakini si kweli kwamba unaweza ukadai mabadiliko kwa kutokutekeleza sheria
iliyopo. Naam. Tutarejea, tutatazama hayo hapo, na ulipozungumza hapo Tuli alitakiwa hapo aje sasa atazame namna gani, na moja swala ambalo linagusa kabisa ni kwa namna gani wanaopewa madaraka hasa wanasimamia zile ofisi, lakini fedha za umma za walipa kodi ambazo zinaelekea kuwaletea maendeleo namna gani zinasimamiwa. Hapo sasa TAKUKURU tukirejea baada ya mapumziko tutaangalia kwa namna gani mmelifanya kazi, lakini kuwashirikisha wao wenyewe wajue kwamba nikifanya hivi hapa, lakini Mheshimiwa Rais anazungumza wazi, kila utazitapika. Mtazamaji wa TBC1, ni kipindi maalum tunatazama maadili na haki za binadamu, na tuko na Nyanda Shuli kutoka Tume ya Haki za Binadamu. Nimepatia sasa bora.
na utawala
Lakini pia tuko na Tulibako Minga kutoka TAKUKURU, kitengo ama idara ya ni kurugenzi.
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 Yeah.
Na tupate mapumziko mafupi na pengine wimbo kwa kusisitiza maadili, alafu kisha tutarejea tuendelee na ungo ya pili ya kumalizia mjadala huu muhimu sana katika maendeleo ya taifa la Tanzania.
Linda maadili sasa, linda nguzo yetu, linda maadili
Tunarejea na mjadala muhimu kabisa wa maadili na haki za binadamu. Kama nilivyokuambia, na kama ndo kwanza unajiunga nasi, niko na Nyanda Shuli kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, lakini pia tuko na Tulibako Minga kutoka TAKUKURU, na tukiyatazama maadili na haki za binadamu katika upana wake. Na kabla tujaenda mapumziko, Nyanda hapa alizungumza masuala mbalimbali ya utawala wa sheria, namna gani unafuatwa, lakini namna gani pia haki za binadamu zinazingatiwa kwenye masuala hayo. Lakini pia amezungumza swala la uwazi, katoa mfano ambapo pesa za serikali zinatengwa, kwa namna gani zinafuatiliwa ili zilete maana ya ile ambayo imekusudiwa, thamani ya pesa ilingane na thamani ya matokeo ya kazi inayofanyika. Turejee kwako Tuli. TAKUKURU hapa mmekuwa na kazi kubwa sana, na wanaotazama vyombo vya habari wanamtazama rais anaita hapa TAKUKURU fuatilia, waziri mkuu akienda hapa kamanda TAKUKURU na kukabidhi wewe. Kwa namna gani haya yameweza kuyafuatilia, lakini yanapungua ama yanapungua kwa dhana ya kwamba waliopewa dhamana wanaelewa umuhimu wa kuto kwenda pembeni pembeni na fedha za umma?
Ni kweli sasa hivi TAKUKURU imepewa kazi kubwa sana ya kufuatilia kila hela ya umma inapoenda, na kama unavyofahamu taarifa tunazipata sehemu mbalimbali. Ukiangalia kwenye mbio za Mwenge, ukiangalia kwenye misafara ya viongozi wa serikali, ukiangalia taarifa ya mdhibiti mkuu wa serikali, ukiangalia taarifa zinazokuja ofisini, zote hizi ni vyanzo ambavyo vinatufikia kuweza kufuatilia. Sasa na sio tu kufuatilia na kutekeleza, kwa sababu Mheshimiwa Rais anafuatilia haya majibu yamefikia wapi. Kwa hiyo mtu ambaye amepewa dhamana katika kiti, kwa hiyo anakuwa mwangalifu sana, kwa sababu wakati mwingine watu wanafanya kazi kimazoea. Akiangalia, huyu si amefanya, huyu si kuweka tu sahihi, kumbe anakuta ile kitu alichokifanya kinamwekea katika matatizo. Kwa hiyo sasa hivi watu wamekuwa waangalifu. Kwa hiyo na hii inapelekea kwamba kazi zinakuwa za ufanisi na za viwango.
Tuangalie utayari na wananchi wenyewe ama wajibu wa wao wenyewe kushiriki binafsi, kujua kwamba tumezungumza, Nyanda amezungumza mfumo mwanzoni hapa, namna ambavyo mtu anaweza akafundishwa huku kwenye nyumbani kuanzia, akifika kwenye taasisi kama shule, kanisani, na ninyi ambao mna mradi mkakati mkubwa kabisa wa kuwafuata huku. Sasa ameshafika. Kesi moja mbili zinazowatokea wengine zinakuwa ni darasa tosha kwao kwamba inampa taarifa kwamba na mimi natakiwa niwe makini hapa?
Ndio, ni kweli, kwa sababu labda nikitoa mfano labda wa mbio za Mwenge. Ukiangalia mbio za Mwenge zinafanya uzinduzi wa miradi ya maendeleo. Sasa kule utaona jinsi gani wananchi wanashiriki katika kuhakikisha ile miradi inafanikiwa, kwa sababu kama unafahamu kuna ujenzi wa mahospitali, visima, madarasa, vitu ambavyo vinasaidia maendeleo ya sehemu husika, kama ni kata, kijiji and all that. Sasa kama hela zimerubuniwa, wananchi wanakataa. Kwa hiyo unagundua kabisa hii kazi tunayoifanya haijaenda bure, wananchi wameelimika. Hapa nazungumzia ni kijijini. Na kama unavyofahamu mbio za Mwenge zinapita sehemu nyingi sana, ni kuanzia vijijini mpaka mjini, na tunaona mradi huu umekataliwa. Kwa nini umekataliwa? Wananchi hawataki. Unaona hapa tumeona kitu hakijaenda sawa. Na unavyofahamu sasa hivi miradi hii inaendelea kupitia task nani force account na ambayo ni shirikishi na wananchi. Kwa hiyo unaona ni vitu ambavyo ukiangalia unavifurahia kwamba tunaenda.
Nyanda, uwazi kama huu ambapo Mzee Benjamin William Mkapa awamu yake aliita ya uwazi na ukweli, lakini pia alizungumza sana dhana ya uwazi ya kwamba mipango iliyopangwa iwekwe wazi kwa wananchi ili wananchi iwe rahisi kuona kwamba kisima hiki cha maji kimegharimu kiasi fulani na pengine mchangano wake kuwekwa kijijini. Huu ndio uwazi tunaozungumzia na mwananchi anashiriki hivyo?
Naam, ni uwazi ni muhimu kama ambavyo umeeleza, na uwazi unatengeneza ushirikishwaji. Sasa kuna ushirikishwaji na ushiriki. Unaweza ukawa unawashirikisha wananchi, na je, wanashiriki kwa kiwango kinachotakiwa? Kwa hiyo mimi nadhani uwazi hauishii tu kutoa taarifa. Ni sehemu muhimu sana ya kuhakikisha kwamba je, mawazo ya wananchi yanachukuliwa kwanza, yanakuwa ni sehemu ya hiyo mipango, yanakuwa ni sehemu ya kile ambacho watu wanataka kifanyike.
Sababu kuna wakati taarifa zinakuja, ila wananchi wakitaka majibu ya taarifa mbalimbali wanazoziona pale hawapati. Na ndio maana nikatamani pia kueleza kwamba serikali inatoa maelekezo sahihi kabisa, na wakati huo huo serikali inaonyesha mwelekeo katika kusimamia kwamba tunataka mambo yaende hivi, lakini huko ndani kuna baadhi ya watumishi ambao hawataki kwenda huko ambako serikali inataka twende, na ndio maana ambapo utaona kwamba serikali inakuwa na maelekezo ambayo wakati mwingine tunasema kwamba haya maelekezo mbona ni makali kidogo. Ni makali kwa sababu Mheshimiwa Rais anaiona Tanzania ikielekea njia fulani nzuri, na watu ambao wako pamoja naye na wanaoiangalia mipango ya serikali wanaona kabisa kwamba nchi inatakiwa kwenda huko, lakini ni kweli kuna watu ambao hawataki kuelekea huko, na ndio maana Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, ambalo ni jicho la serikali kwenye masuala ya utawala bora kwa namna nyingine, inataka kuangalia, je, tunawajibika? Tunatumia vizuri rasilimali za umma? Ili kuhakikisha kwamba viongozi wanaodhaminiwa wanahakikisha kwamba wanatekeleza kama ambavyo ajenda ya nchi inavyotaka twende. Kwa mfano, nimezungumza habari ya ajenda ya nchi. Ukiingia kwenye bajeti ya serikali utaona kabisa kwamba ule mpango wa maendeleo wa serikali wa miaka 5 unafafanuliwa ndani ya bajeti ya kila mwaka ya serikali.
Kwa namna gani tutafikia yale malengo sasa?
Yeah, kwa sababu lazima tuyafikie hayo malengo. Tunataka kufikia uchumi wa kati kama nchi. Kuna watu hatuko tayari kuwavumilia, hata kama katika kuwasimamia wao watasema kwamba serikali imekuwa na ukali. Inakuwa na ukali kwa sababu serikali inataka kusimamia thamani ya fedha. Na sisi katika Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora tunawamulika wale viongozi ambao hawataki kusimamia thamani ya fedha. Labda pia uniruhusu pia kuzungumzia kitu kingine kidogo hapa.
Karibu sana.
Serikali imetupa mwelekeo kwamba tunataka Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda hii inahitaji vitu vingi ndani yake. Kuna umeme, kuna vitu mbalimbali ambavyo serikali inafanya ili kuhakikisha kwamba tunakwenda huko, ikiwa ni pamoja na sera, pamoja na mazingira mazuri ya kufanya biashara. Yote haya serikali inayafanya kwa kushirikiana na wadau. Lakini kuna taasisi za serikali ambazo zinatakiwa pia kufanya nafasi yake. Sisi kama tume tunatakiwa kuangalia, je, wanafanya wajibu wao? Ukisoma taarifa kutoka vyombo vya habari utakutana na malalamiko ya wafanyakazi viwandani. Wafanyakazi viwandani wanalalamika kwamba baadhi yao, kuna baadhi ya malalamiko ambayo sisi tunayapata pia moja kwa moja tume yanayowahusu wafanyakazi viwandani kwamba haki zao mbalimbali zinakiukwa, zinavunjwa, lakini wale wanaofanya hivyo hawafanyi chochote. Utamkuta mfanyakazi analalamikia labda posho za kufanya kazi masaa mengi kuliko mkataba alionao. Mwingine analalamika kwamba malipo yao hayapelekwi kwenye mifuko ya hifadhi za jamii. Na haya ni malalamiko mengi sana tumekuwa tukiyapata. Mfanyakazi anafanya kazi, anapokuja kuondoka pale hakuna chochote kilichotumwa kwenye mifuko ya hifadhi za jamii. Mifuko hiyo ipo, lakini ukiuliza kwa nini hawafanyi hilo, unakuta kwamba wafanyakazi ukiwasikiliza vizuri, wao wanasema labda kuna namna fulani inafanywa hapo kati ya maafisa walioko kwenye hicho kiwanda na baadhi ya watu ambao wanatakiwa kufuatilia.
Hao wanakukagua sasa kwamba sheria na taratibu zinafuatwa.
Na ndio maana bahati nzuri watu wa TAKUKURU tunao hapa. Ni vizuri mwe mnajua, kwa sababu bahati nzuri na sisi tunafanya kazi kwa kushirikiana na TAKUKURU. Kuna mambo ambayo tunaletewa sisi pale tume, tukiyatazama tukasema hili mamlaka yake sahihi ya kulishughulikia ni TAKUKURU, au hili mamlaka yake sahihi ya kushughulikia ni polisi, au hili mamlaka yake sahihi ya kushughulikia unaweza akawa ni watu wa viwango na kadhalika na kadhalika. Lakini tunapoyapeleka kule na sisi tunakuwa tunafuatilia kuona limemalizwa vipi. Hatuishii tu kuwapatia tukanyamaza. Lakini nakiri kabisa kwamba tuna malalamiko ya Watanzania tunayapokea, na hasa wafanyakazi viwandani ambao haki zao zinavunjwa na wengine wananyanyaswa, wengine wanateswa huko kwenye viwanda huko ambako tunataka kwenda. Lakini tunajaribu kushirikiana na hizi mamlaka za serikali nyingine zilizopo ili kuona wamefikia wapi, kwa sababu mengine hayako ndani ya uwezo wetu kuyafuatilia.
Naam. Tarejea kwako mwishoni, tujaribu kuangalia kwa namna gani taasisi hizi zina wajibu huo, maanake ndio utawala bora.
Na ni kweli kwamba ni Tanzania ya viwanda, tunataka viwanda vyenye tija na viwanda ambavyo wafanyakazi walioko kule wanajivunia kuwa sehemu ya wachangiaji wanaoenda kukuza uchumi wa nchi.
Na turejee kwako Tuli, tuangalie namna ambavyo kiongozi mkubwa wa serikali anaweza kuwa ni chachu wa kuyafikia haya tunayoyazungumza, hasa kuhakikisha kwamba mapambano dhidi ya rushwa yanaenda vizuri sana. Tumeona Mheshimiwa Rais anazungumza, lakini anafuatilia, na wakati mwingine unaweza kusema hata hili amefuatilia kwa ukaribu huu. Akifika mahali anaweza kusema na taarifa hii na hii na hii. Kwa namna gani kwenu kama TAKUKURU nia ya dhati ya serikali lakini pia kiongozi inaweza ikalipeleka taifa lililoadilifu na likaikimbia rushwa kwa haraka zaidi? Na wakati unazungumza kwenu TAKUKURU, mnaweza mkatathmini miaka minne hii ya serikali kwa namna gani imekuwa ni chachu. Tukirejea kwa Nyanda atatazama pia hiyo na masuala ya utawala bora wakati tunafikia mwisho, kujaribu kuangalia kwa sababu serikali za Afrika nyingi zimekuwa na changamoto ya kusema, lakini kwenye utendaji huku imekuwa ni changamoto. Tunapinga rushwa, lakini huku ukija tenda zinavyokwenda, miradi inazungumzwa mikubwa kwenye makabrasha, lakini ukija kwenye utekelezaji wakati mwingine kuna changamoto. Nia ya serikali na nia ya kiongozi kwa namna gani ni chachu? Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Katika njia ambazo tunazizungumza siku zote ambazo zinasaidia kupunguza au kuondoa rushwa katika nchi, mojawapo ni utashi wa kisiasa. Na unapozungumzia utashi wa kisiasa unazungumzia, wazungu wanasema walking the talk, yani unachoongea ndicho unachokifanya. Na maneno haya ni mfano mzuri kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu anachokiongea anamaanisha. Na watu wengi wanakuambia sasa hivi ukipewa nafasi ukae, yani be ready, yani kwamba kitu chochote kinaweza katokea, kwa sababu ukiangalia kwa dhamiri au ukiangalia kwa ndani, anasimamia zile tunu za taifa. Hapa tunazungumzia uzalendo, tunazungumzia uwazi, tunazungumzia uwajibikaji, tunazungumzia yani zile tunu tunazozizungumza kila siku ndizo anazoziishi na ndizo zinazotusaidia sisi katika mapambano dhidi ya rushwa. Na kule juu kukiwa kumesimama sawa sawa, basi huku chini yani wote mtafuata mstari. Yani unaona kuanzia kule juu mpaka kwenye wilaya. Sisi tumezunguka na Mwenge tumeviona. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaweza kusema tunajivunia. Kwa sababu tunapopambana na vita dhidi ya rushwa tunataka mtu ayaishi maneno yake, kwa sababu vita rushwa inatokea pale ambapo mtu anafanya maamuzi, kwa sababu anaanza kuwaza, je, nikifanya hiki what are the consequences, yani madhara yake itakuwaje? Kwa sasa hapo akiangalia makosa yameongezeka, sijui adhabu zimekuwa kali, na huko huko watu wakienda huko sijui madhamana hamna nini, anakuwa anaogopa na anaona kabisa he, mpaka huyu kakamatwa, who am I? Ni nani? Na yule pia kanani. Kwa hiyo ile pia inaleta uoga, lakini inaleta uwajibikaji, na kunapokuwa na uwajibikaji kunakuwa na ufanisi. Kunapokuwa na ufanisi tunafikia malengo ambayo serikali imejiwekea. Kama unavyoona mapato yameongezeka, zile huduma za uchumi ambazo huduma za jamii ambazo tunazitamani tunaziona, madaraja sijui mabarabara ya ajabu ajabu, sijui treni, sijui miradi ya umeme, vitu vingi sana kusema kweli. Na imekuwa ni nini, sio niseme pride kwa nchi, kwa sababu kila unapoenda tumekuwa mfano.
Na mimi nadhani kwa kuongezea anachokisema hapa mwenzangu ni kwamba kwa kweli kwa mtumishi ambaye hayuko tayari kuendana na mwelekeo wa serikali wa kuwatumikia Watanzania na kuwapa maendeleo Watanzania, hayuko sawasawa na ajenda ya serikali ya kuleta maendeleo, nadhani yuko sehemu isiyokuwa sahihi. Ndio kitu ambacho kinaonesha, kwa sababu Utaona kabisa kwamba viongozi wanakisimamia wanachokitaka, wanasimamia wanalolisema, na bahati nzuri wanalolisema ukilifuatilia utalikuta liko kwenye mipango ya maendeleo ya nchi, liko kwenye maeneo mambo ya kipaumbele ya taifa, liko kwenye ajenda ya kitaifa inayotaka kuifikisha Tanzania kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo hawafanyi hayo yote basi tu kwa sababu wanajisikia kuwa hivyo. Hapana, kuna miongozo ipo inayoitaka Tanzania ifike kwenye uchumi wa kati. Ukisoma Vision 2025, dira ya nchi ya mwaka kufikia 2025, imeweka vizuri sana haya mambo. Na sisi kwenye haki za binadamu, labda pia nieleze connection iliyopo kwenye haki za binadamu kufikia ile Vision 2025. Miongoni mwa malengo makubwa yaliyoko kwenye dira ya taifa ni Tanzania iliyo tulivu, yenye amani. Sasa utulivu haupatikani mahali ambapo hapana haki. Sehemu ambayo haiheshimu haki za watu, utulivu haupo. Kwa hiyo tunamaanisha kwamba maadili, kama ambavyo tumezungumza sana kwenye hiki kipindi, maadili ni nguzo muhimu sana katika kufikia haki za binadamu na utawala bora. Sasa hatuwezi tu kuzungumzia haki kama kitu ambacho kimekaa mahali fulani. Kumbe maadili yana nafasi kubwa mno ya kutufikisha huko, kwa sababu hata wale ambao ni watendaji wakiwa na maadili watatenda haki. Watendaji wakiwa na maadili ndani yao wataenzi misingi ya utawala bora. Unaona? Ndio kitu ambacho nilikuwa nataka kukiweka wazi hivyo.
Ninashukuru sana kwa muunganiko huo. Naona wakati tuliokuwa nao unakwenda kufikia ukingoni. Na salamu zako kwa Watanzania wakati ambapo tunaadhimisha siku ya maadili na haki za binadamu, hasa kwa mwenendo na mwelekeo wa nchi.
Mimi nitumia nafasi hii kwanza kuwapongeza watumishi wa umma ambao wanatenda haki huko waliko, wanawajibika na wale ambao wanaenzi misingi ya utawala bora. Nawapongeza sana na nawaambia kwamba huo ndio mwelekeo wa serikali, kwamba tudumishe haki na misingi ya utawala bora. Na wale ambao hawajaitika huo mwito, ni kuwakumbusha tu kwamba warejee kwenye mstari, kwa sababu wasiporejea kwenye mstari basi watarejeshwa na sheria.
Ukirejeshwa na sheria kidogo itakuwa ni
inakuacha vibaya.
TAKUKURU, wito wenu hasa na mambo haya.
Mimi labda nisimamie tu kauli mbiu ya kitaifa ya kwamba tuunganike pamoja katika kupinga vita rushwa, kwa sababu ndipo tutapoona maendeleo, tutapokuwa na amani, tutakapokuwa na usalama katika nchi yetu.
Nikushukuru sana mtazamaji wa TBC1, tumekuwa na wakati mzuri hapa na mjadala umekuwa mpana. Awali wakati tunaanza hapa wageni wetu wakasema saa nzima mbona ni ndefu sana, lakini wakiangalia hapa wanaona kama dakika chache, lakini bila shaka tumezitumia vizuri kujaribu kumulika mambo ambayo ni muhimu kwa sasa wakati ambapo taifa linapiga hatua kuelekea maendeleo. Mwanzo umeweza kuona haki za binadamu ina upana gani kama ndugu Nyanda alivyozungumza, tofauti na muktadha wakati mwingine ambao ulikuwepo na hapa studioni ilikuwa na Nyanda Shuli kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, nikushukuru sana. Lakini pia sambamba naye tulikuwa na Tulibako Minga kutoka TAKUKURU. Asante sana.
Asante.
Umeona namna muunganikano wa taasisi hizi mbili lakini na wadau wengine inaweza kufanya jambo liende vizuri sana. Mwenyeji wako nilikuamini Anthony Mgeni na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vilivyoandaliwa vema kutoka hapa TBC1. Asante kwa sasa.
Linda maadili sasa, linda nguzo yetu, linda maadili tunza.
Kujipatia maarifa kwa kazi zetu, ustadi na ubora. Iko jambo moja, ipi